Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, nikukaribisha tena katika recap yetu sehemu ya 4 kama ambavyo nilikuahidi kuwa hatulali hatupoi, na siku ya leo tunaikamilisha mpaka finali kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi na ndivyo ambavyo naitimiza. Basi kama hujatazama vipande vya nyuma kisha unagusa hiyo pop up inayojitokeza hapo nyuma, lakini pia kama bado hujagusa alama ya subscribe kisha unagusa sasa hivi ili tuweze kusonga pamoja. Lakini ningependa kukumbusha wewe ambaye unafuatilia kugusa alama ya like mara tu unapoona imetoka kazi yoyote ile, ili kuweza kunisupport na kunitia moyo kwa kile ambacho ninakifanya. Sehemu ya 4 inaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia, ni mara baada ya kuona bibie V akiwa anajiandaa kufanya surprise kubwa sana siku ya birthday ya Mwamba Daewon. Sasa kitu ambacho alikuwa amefikiria ni akamwambia marafiki zake hao wanne na kuambia kuwa angependa kumfanyia surprise kubwa sana Mwamba Daewon katika siku yake ya birthday. Lakini pia akamfuata mzee na kumwambia kuwa anahitaji ampigie simu Daewon hiyo siku ya birthday na ajifanye kana kwamba kuna jambo fulani tofauti ambalo linaendelea anahitaji kumshirikisha. Haraka sana mzee akampigia simu Daewon, na alipompigia tu akamwambia Daewon, kuna kitu ambacho babako alikuwa amekopa kwangu, kwa hiyo nahitaji nikakuoneshe ili uweze pia kunilipa hayo madeni yote aliyokuwa ananidai. Daewon wakati anaingia ndani ghafla akasikia boo, happy birthday. Watu wakawa wanafurahia kweli kweli. Mwamba alifurahi kweli kweli kuona tukio hilo, akabaki amebakia tu anashangaa hiyo surprise. Kila mmoja alikuwa amepika chakula kivyake. Daewon akawa anasubiria kujaribu chakula kipi ambacho angekipenda zaidi. Kila bidada alikuwa ameandaa chakula chake kivyake. Baada ya kujaribu kila chakula, akajikuta amevutiwa na kila chakula, akawapongeza wote. Wakafurahi sana kusikia kuwa Mwamba amependa kila aina ya chakula alichoweza kutesti siku ya leo. Lakini pia kulikuwa kuna juisi mezani. Kumbe hii juisi Bibi V alikuwa ametia kilevi ili Mwamba asiweze kurudi nyumbani siku ya leo, alale hapa hapa nyumbani kwao. Basi kweli Mwamba baada ya kunywa ile juisi akajikuta kalewa kweli kweli, na akajikuta ameanza kulala tu katika sofa. Nyakati za usiku sana, bidada aliweza kutoka chumbani kwake na moja kwa moja alienda kumfuata Mwamba, akazidi kumtazama katika namna ambayo ilionyesha kabisa kuwa alianza kumpenda jamaa huyu. Hakuwa na neno la kuzungumza zaidi zaidi, akawa amemkisi jamaa. Sasa hili kisi likamsababisha jamaa aanze kuota ndoto huko ndotoni. Akawa anaota kana kwamba alikuwa anamkisi mtu. Akamshika bibie huku akaanza kumkisi. Hasa ile anaamka asubuhi, yeye ndoto yake anahisi kwamba alivyomkisi huyu bibie alikuwa ni sawa na alivyomkisi ex wake katika ndoto. Asijue kwamba bibie alikuwa amemkisi kweli na yeye alimkisi bibie katika hali ya usingizi hiyo hiyo. Bibie V kutoka siku ya jana amebakia tu ana mashaka, anaogopa kabisa kumtazama Mwamba, anaona aibu kwa kile kilichoweza kutokea. Mwamba yeye hakumbuki chochote ila anashangaa, mbona bidada ni kama siku ya leo ananiepuka sana. Mpaka ofisini moja kwa moja bidada akiwa amefika, walikuwa wakitazama ile video iliyomuonyesha Mwamba akiwa anafanya ile tangazo, kitu ambacho kilikuwa kinawafurahisha wote na kuona kuwa jamaa ana kipaji cha ajabu. Lakini mkurugenzi akavutiwa zaidi na ile tukio ambalo lilikuwa linamuonyesha namna gani jamaa alikuwa anaweza kumdili na yule mtoto wa kiume, kwanza kwa kumshawishi kusafisha nyumba mpaka yule kijana akawa amekubali. Vitu hivi mkurugenzi akavitamani viwepo katika video hiyo pia ya tangazo. Lakini Bibi V akakataa na kusema kwamba hawakuongea na yule mmiliki wa yule mtoto, kwa si vyema wakamuingiza mtoto huyo katika tangazo, kitu ambacho itakuwa ni kinyume kabisa na maadili ya kazi. Lakini mkurugenzi akafoka sana na kusema kuwa anahitaji wampigie simu haraka sana mama yule kijana ili aweze kuongea naye namna gani wanaweza kumtumia mtoto wao katika tangazo, kwani Daewon alionyesha ustaarabu wa kipekee kumshawishi mtoto huyo mpaka nyumba hiyo ikaweza kusafishwa, kitu ambacho kitakuwa ni mvuto mkubwa sana katika tangazo lao. Bibi mara baada ya kumpigia simu mzazi wa yule mtoto, basi baadaye Mwamba Daewon akawa ameingia ndani ya ofisi. Alipomuona tu akaanza kuona aibu. Sasa Daewon akaanza kuuliza, kuna kitu chochote ambacho nilikuwa nimekifanya tofauti wakati nilipokuwa nimelewa? Bidada anasema hapana. Ah, kama hapana, sasa mbona unanionea aibu sana siku ya leo? Wakiwa njiani bado wanaoneana aibu, hata mwenyewe Daewon haelewi au kuna kitu tofauti nilikuwa nimekifanya ambacho kawa ni kitu cha aibu zaidi. Lakini bado bibi akaendelea kusema kuwa hapana, hakuna kitu chochote tofauti ulichokuwa umekifanya. Okay, sawa. Vipi, kuna mtu yote unamsubiria katika maisha yako, mtu ambaye unampenda? Bidada akasema hapana. Basi Mwamba akapata huzuni kidogo na kumwambia kuwa mimi kuna mtu ambaye nilikuwa nikimsubiria katika maisha yangu, mtu ambaye nimewahi kumpenda. Hapo bana anakwambia mambo yameanza kuchangamka. Ase baadaye kidogo akaonekana bibie pamoja na mkurugenzi wa ofisi pamoja na Mwamba Daewon wakiwa wameambatana kuelekea katika nyumba yule mama. Ila wamefika tu, kumbe mama alikuwa ameandaa zawadi nzuri sana kwa ajili ya Mwamba Daewon. Hapa akamkabidhi na kumwambia kuwa asante sana, kutoka siku ulipoondoka ndani ya nyumba yangu, basi ulifanyika kuwa baraka kubwa sana kwa mtoto wangu. Sasa hivi hana ukaidi ule alikuwa nao kabla. Ametoa ruksa video hiyo iweze kutumika katika matangazo, wala hahitaji hata shilingi 10 kutoka kwao. Basi wakabaki wanashangaa sana. Mkurugenzi alijikuta amefurahi kweli kweli na kumpata Daewon aliona kama ni kitu fulani ambacho ni cha thamani sana katika maisha yake. Ila wametoka tu, yule mkurugenzi akampokea simu kutokea hospitali, wakakimbiza sana gari na kumfikisha huko. Lakini wakiwa wamemfikisha tu pale hospitalini, akagundua kwamba alikuwa amesahau pochi katika gari yake. Moja kwa moja bibi akataka kumkimbizia bidada na kwenda kumpelekea. Alipofika alishangazwa na kuona kuwa huyu kiongozi kumbe alikuwa na mtoto wa kiume ambaye alikuwa anamuita mama. Akashangaa sana. Alipomuona tu bibie akamwambia, naomba iweke siri katika maisha yako kuwa nilipopata ujauzito Niliweka siri hii kwa muda mrefu sana. Boyfriend wangu alikuwa amenisaliti, akaachana na mimi. Kwa hiyo nikabakia peke yangu kama single mama. Na single mama siku zote sifa hii ingeniharibia mimi kuwa kiongozi katika ofisi. Hivyo nikafanya kuwa siri kwa muda mrefu na kuomba sana usije ukamwambia mtu yoyote kuwa mimi nina mtoto, kwani itaniharibia sifa yangu na kuna uwezekano ndapoteza nafasi yangu ya vice president. Baada ya mkurugenzi msaidizi kuyamwaga yote ya moyoni, bidada alijisikia huzuni sana na kumwahidi kwamba ataitunza siri siku zote za maisha yake. Basi bidada alifurahi kweli kuyasikia hayo. Ikabidi kuanza kuzuga kana kwamba anatumia simu ili Dayuni asiweze kuelewa nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ndani ya hospitali. Lakini ikawa ni too late, kwani alikuwa amechelewa. Aliweza kupishana na Dayuni mitaa hiyo hiyo ya hospitali. Baadaye kidogo akaonekana bidada akiwa ameingia ndani ya gari na hapa akawa anaelekea nyumbani. Lakini katika mazungumzo Mwamba anamuuliza nini kilichokuwa kinaendelea huko hospitalini, akamwambia hapana tu, alikuwa ameenda kumuona mgonjwa wake ambaye hata simfahamu. Okay, sawa, lakini kushukuru pia kwa birthday ambayo ulikuwa umeiandaa siku ya jana. Akamwambia pia nashukuru pia kwa maandalizi mazuri ambayo niliweza kuyaona. Asante pia, lakini usisahau kusave namba yangu. Akawa amemtania tu. Bidada akawa ametabasamu tu mara baada ya utani huo ambao Mwamba Dayuni alikuwa akimpatia. Alipoingia ndani alikutana na tukio la kustajabisha kidogo. Leo Seng alikuwa akimsifia yule jamaa ambaye alikuwa amemwagia kinywaji kwa kusema kwamba nimejifunza kwamba yule jamaa alikuwa ni mkarimu, kwani wahenga wanasema kwamba usimpige jiwe mtu anayeondoka na usimuumize mtu aliyeamua kurudi. Binafsi nahisi kana kwamba huyu mtu anaweza kaa na usahihi zaidi kwangu, kwani aliweza kueleza hisia zake, lakini sikuweza kumjibu katika namna nzuri. Kitu ambacho Bibi V akamshauri na kumwambia kuwa huyu mtu tokea nimemwona siku ya kwanza nilihisi kabisa anaweza kuwa ni mtu sahihi kwako, hebu mfungulie moyo wako na umpokee. Basi baada ya kuyazungumza maneno haya, wakati wanaendelea kuzungumza, akaweza kupokea ujumbe kidogo katika simu yake. Ilikuwa ni picha ya watu wakifurahi zaidi katika maeneo ya ofisi. Alipotazama picha hii na kuona watu hao wanatabasamu, yeye binafsi ikawa inamuumiza zaidi. Ni kama ana kumbukumbu mbaya katika maisha yake ambazo akaanza kuzikumbuka siku ya leo Bibi Seng. Kumbukumbu ambayo Bibi Seng alikuwa akikumbuka ni siku ambayo siku moja wazazi wao walikuwa wamesafiri, akabakia na kaka yake, akanunua soda, lakini kaka yake akasema ninunulie bia. Wakati anaendelea kukumbuka tukio lake, anakatishwa na sauti inayouliza, kwani ulikuwaga na mpenzi? Kitu ambacho alishindwa kujibu kabisa na kubakia ameduaa tu. Dakika mbili mbele tunaonyesha Bibi V akiwa anaelekea kitandani. Anakumbuka Mwamba alivyomkumbusha kwa kusema kuwa usisahau kusave namba yangu. Akawa anatabasamu tu. Anatamani kumpigia jamaa lakini anaona hapana, atanipigia yeye labda. Okay, akaamua tu kumtafuta jamaa. Lakini mwisho wa siku V akaamua kuahirisha na kuto kumpigia Mwamba. Anaonekana jamaa akiwa anaandaa maua. Huyo alikuwa ni Deon. Baada ya kufanya maandalizi yote na kuandalia vyakula wa wasichana, akawa ameondoka katika eneo hilo la hii nyumba. Yule jamaa aliyekuwa amemwagia bidada kinywaji anaitwa Seo. Huyu jamaa akawa amefika siku ya leo katika nyumba ambayo anaishi bibie. Akaanza kutabasamu tabasamu tu hapo nje, anaona aibu. Agonge hodi aingie ndani au vipi? Akaanza kumuita yule mbwa ambaye anafugwa na bidada, lakini yule mbwa akawa amejitokeza. Sasa bana, rafiki yake na bibie alipoweza kumuona jamaa analandanda katika maeneo haya, akapigia simu polisi na kuambia kuna kibaka anayezunguka katika maeneo haya, kwa sababu jamaa alikuwa amevaa pullover. Nyakati hizo hizo akawa amemfikisha polisi. Kufika polisi akasema kwamba mimi nafahamiana na yule mmiliki wa ile nyumba. Ikabidi wapigiwe hao wamiliki. Ile kufika polisi walishangaa sana kukuta mtajiri alikuwa amevaa kimaskini maskini, lengo tu aweze kufika katika nyumba hii na kumtongoza bidada. Basi akawa amemtoa hapa polisi na mwamba akawa yuko huru. Akawa anaona aibu kweli wakiwa wameambatana naye kurudi nyumbani. Anajiuliza mpaka anakosa majibu, atafanyaje fanyaje? Ni mvivu sana, alishamtongoza bibie na bibie alikuwa amemkatalia. Sasa hapa amewaza kwamba anaweza kafanya tukio lingine tofauti na hili. Bidada akajiongeza na kumwambia kuwa siku ya leo naomba tukutane jioni tupate chakula cha jioni. Jamaa alifurahi kweli kweli kuyasikia hayo. Leo ofisini bibi alikuwa na presentation kubwa sana na muhimu katika ofisi. Sasa kwa bahati mbaya akija kucheki mazingira anagundua kwamba hajaja na poketi yake. Ikamshangaza hiki kitu. Akachukua simu yake na kuwapigia marafiki zake, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupokea. Option ya mwisho ikawa ni kumpigia Mwamba Dayun na kumwomba kwamba kama anaweza kumsaidia kwenda kufuata ile pochi yake, ingemsaidia siku ya leo kwa yeye kuweza kufanya interview yake. Basi Mwamba akachukua baiskeli yake na moja kwa moja akafuata ile begi ya bibie na hapa akamletea. Sasa ile wakati anawahi kwenda kufanya presentation akawa ameanguka. Kwa bahati mbaya vitu vyake vyote katika wallet vikawa vimeanguka, na vyote vilivyoanguka mmoja wapo ilikuwa ni madawa ambayo alikuwa amepewa kule hospitalini, yalikuwa yanahusiana na mambo ya uzazi. Kitu ambacho ikawa ni aibu sana kwa jamaa mmoja alipoweza kuviona vitu hivyo, akaanza kuvisukumiza katika miguu yake, lengo ni kumstiri bibie. Bibie akafanya presentation yake kwa uzuri zaidi, wakapenda sana wakurugenzi na kusema kwamba sio muda mrefu watakwenda kumwajiri katika ajira ya moja kwa moja. Bidada basi akawa amefurahi kweli kweli na kuyaona haya, akamshukuru kweli Mwamba Dayuni kwa kuweza kumsaidia mpaka kufikia siku ya leo hii ameweza kufanya presentation yake kwa uzuri zaidi. Baada ya bidada V kupata pongezi kubwa sana kule ofisini kwake, alijisikia furaha sana. Siku ya leo akaamua kwenda baa na kuipoza koo. Dakika chache mbele Akawa anarudi nyumbani, ila anafika tu nyumbani, kitu kilichokuja kumshangaza ni kumuona Seng akiwa ameambatana kwa ujirani kabisa na Mwamba Doun na wanashirikiana katika mambo yao, alafu wanacheka vibaya mno. Kitu hichi kikampa wivu sana na kujikuta kuwa ameondoka na kupitiza moja kwa moja kuelekea chumbani. Seng na Doun wakaendelea kuongea hapa sebreni. Mwisho wa siku bibi dada akalalamika kusema kwamba shingo yake inamuuma. Haraka sana Doun akaingia chumbani na kwenda kuchukua ice na hapa akamwekea katika shingo. Akaendelea kumhudumia bidada kwa kumkanda shingo yake taratibu. Vitu hivi vyote vinavyoendelea vinamsababisha bibi Seng kujikuta anaanza kuingia na hali ya kuona kuwa huyu ni kama mtu angekuwa sahihi zaidi kwenye maisha yake, yani kama vile ameanza kumkubali Doun. Nakumbusha tu kwamba wakati mikando yote inaendelea hapa, bidada vile alikuwa kando yao akiwatazama kila wanachokifanya, jambo ambalo limeingia kama msumari ndani ya mtima wake anavompendaga Doun. Leo anamuona mwamba akiwa anamfanyia bidada massage, kitu ambacho kikawa kimemuumiza sana. Sehemu ya 5 itakuwa na majibu yote, nini ambacho kiliweza kujiri na je, bidada atasurvive kuendelea kuishi ndani ya nyumba hii kwa kuyashuhudia haya matukio ambayo mwamba Doun anamfanyia. Okay, naamini mpaka dakika hii utakuwa umegusa alama ya subscribe katika channel yetu na kulike video hii. Bila shaka ni kuombe jambo moja la msingi zaidi. Hapo chini katika ukurasa wa comment nina link ambayo nimeweka, nimeandika jiunge group letu hapa. Utakapojiunga hapo utakwenda kujiunga na familia yetu ya PVP Media, familia ya Mawio Television, familia ambayo utakwenda kufurahia na kuenjoy zaidi pale tunapiga story, lakini pia natoa taarifa za miendelezo yote ambayo inakwenda kutoka hivi karibuni. Naamini kwamba umeipenda na utakwenda kuifurahia zaidi. Episode ya 5 hii hapa.